Simba Dangote amezidi kuvichanganya vichwa vya Zari the Boss Lady, Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kunyosha maelezo kuwa ana watoto wengine wawili ambaye mmoja anaishi Mwanza lakini mwingine anaishi Dar es Salaam. Habari inaitwa Kim Media. Asante sana kama umesubscribe. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata update zile zote kali za kiburudani, afu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Bana, chimbo ni moja tu Kim Media, kwa sababu hii ni chimbo ambalo nakumilikisha burudani nzuri kabisa ambayo unakuwa unaipata hapa kwa story mbalimbali za watu maarufu duniani, alafu unakuwa unaenjoy, alafu unakuwa ni nzuri tam safi OG. Alikwambia Snake kaambiwa. Mimi nimeambiwa nikwambie kwamba hakikisha una subscribe kupitia Kim Media kwa sababu hii ndio sehemu yako ya pekee kabisa ambayo unamilikisha burudani nzuri kabisa ya story mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Otman Rogers, asante pia kwa time yako. Asante pia na karibu sana. Yes. Bana, siku zote watu wanasemaga kwamba ukweli ni kitu muhimu sana katika maisha, na siku zote watu wengi wa kweli huwaga wanafanikiwa kinoma noma katika maisha yao. Wewe jaribu tu kuchunguza watu ambao wanasema sana ukweli ama wanazungumza ukweli, mara nyingi huwaga wanafanikiwa katika maisha yao, lakini watu waongo huwaga hawafanikiwi kwa sababu siku zote njia ya muongo ni fupi. Sasa kikuwa ni kwamba Diamond Platnumz amenyosha maelezo kuhusiana na ukweli kuhusiana na watoto wake wawili ambao hapo awali walikuwa hawajulikani katika familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii imekuwa ni exclusive kabisa baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba ana watoto wengine wawili ambao mmoja anaishi Dar es Salaam lakini mwingine anaishi Mwanza. Lakini pia Diamond alinyosha maelezo kuhusiana na namna ambavyo watu wanachukulia tofauti wazazi wake ambao wazazi wenzake ambao amezaa nao, namzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, ama wazazi wenzake wengine ambao pindi ambapo walikuwa wanaleta watoto wao basi watu waga wanawatukana kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nikukumbushe pale ambapo Zari the Boss Lady alipoleta watoto wake basi mambo akawa ni mengi, kila mtu akawa anasema hili, watu wakatukana, wakutukana wakatukana, wakuchamba wakachamba. Lakini pia hata ujio wa Tanasha Donna alipokuja Bongo, lakini pia mambo yakaendelea kuwa vile vile, watu wakadauti, kila mtu akasema la kwake. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameonyeshwa kutokufurahishwa na hicho ambacho wanakuwa wanawafanyia au wazazi wenzake. Lakini pia kubwa zaidi, Diamond Platnumz akanyosha maelezo akasema endapo watu watakuwa wanawatukana hivyo basi inawezekana mkubwa ama inawezekana mkubwa wakawa wanagairi kuwaleta watoto wao kwa Diamond Platnumz wakihofia matusi ya watu, na hii inaweza ikawa mbaya kwa upande wake kwa sababu yeye anahitaji sana kuweza kuona familia yake ama kuiona familia yake ambayo ni watoto wake. Kwa hiyo endapo mama zao wakipewa matusi watashindwa kuwaleta watoto wao, na mwisho wa siku basi yeye hatakuwa anakipata kile ambacho anakihitaji kuonana na watoto wake. Kwa hiyo ndio hivyo, mshikaji ametuchana kwamba hivyo, yani matusi matusi na nini, yani ile washikaji wapunguze, ili mradi basi wazazi wenzake Diamond Platnumz wao wanapata nafuu ama wao wanakuwa na confidence ili kuwaleta watoto zao pale, alafu mambo yaendelee kuenda kinoma noma. Na sasa michongo imekuwa mingi kinoma noma, na nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz ametaja kuwa na watoto sita, na idadi ya watoto wao sita, kuna watoto wawili ambao hawakufahamika hapo awali, na ameonyesha maelezo kuwa mtoto mmoja yuko Dar es Salaam lakini mwingine yupo Mwanza. Kwa hiyo watu wakawa na maswali mengi sana, mshikaji ana watoto, idadi ya watoto sita ni wengi kinoma noma, na lakini yeye ameona kwake ni kitu cha kawaida sana, na watu wakawa wanauliza maswali mengi sana, watoto sita hao na watoto wengine wawili kwa nini asiwachukue kaka nao, ama mbona hawaonyeshi, hajawahi kuwa introduce kama ambavyo alikuwa anawa introduce wakina Tiffah, wakina Nillan, wakina Dylan na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akanyosha maelezo kuwa watoto hao, miongoni mwa watoto hao wawili kuna mtoto mmoja ambaye kila siku anakuwa anamlilia mama yake. Namzungumzia Diamond Platnumz, huwa anaongea na mzazi mwenzake, anamwambia kwamba mtoto, hebu mlete mtoto basi aishi hapa na vitu vingine kama hivyo, lakini mzazi mwenzake anakuwa anamfungia na anakuwa anagoma kabisa kumleta mtoto huyo. Kwa hiyo lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz akanyosha maelezo kuhusiana tu na ile namna ambavyo anamuendo huyu Naseeb Junior sasa hivi kwamba anaonekana kama anampendelea sana kuliko watoto wengine. Na Diamond Platnumz akanyosha maelezo kuwa cha kwanza kabisa, watu wengi wanajiuliza maswali mengi ama watu wengi wanazungumza kwamba Diamond Platnumz huwa anampendelea sana Tiffah pamoja na huyu Naseeb Junior, lakini akanyosha maelezo kuwa Tiffah ni mtoto wa kwanza kabisa kuzaliwa na pia ni mtoto wa kwanza ambaye katika maisha yake Diamond Platnumz hakuwa na mtoto. Kwa hiyo likawa ni jambo kubwa sana kwake, na ndio maana akawa anamtreat mtoto wake vile ambavyo watu walikuwa wanaona kama anampendelea. Lakini huyu mwingine Naseeb Junior Ni kwamba huyu NJ yuko peke yake, kwa hiyo mama yake akimleta huku Bongo, basi Diamond Platnumz huwa anakuwa naye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana watu wanaona kama mtu mzima kama anapendelea hivi kwenye namna ya malezi. Na kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz akanyosha maelezo kusema kwamba yeye ana idadi ya watoto 6, lakini pia wote anawapenda na hakuna mtoto yote ambaye anampendelea. Kwa hiyo watu wasizanie kile ambacho wanakuwa wanakifikiria kwamba jamaa anaweza akawa anatenga baadhi ya watoto na namna ambavyo anavyokuwa na mahusiano na mama zao. Kwa hiyo watu walihusisha hivyo kuhusiana na hiyo issue ya kupendelea sana Tiffah Dangote pamoja na NJ, namzungumzia Naseeb Junior. Sasa mambo ni mengi sana wiki hii, lakini kubwa kuliko ni kukumbusha kwamba Diamond Platnumz amethibitisha kusema kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi na mzee Salum ndo baba yake mzazi, na takriban miaka 20 nyuma huko Diamond Platnumz ndo alikuwa anafahamu ukweli huo, lakini hakutaka kuweka wazi kwa sababu kitu cha msingi kabisa hakutaka kuweka haya mambo kwa sababu mambo yalikuwa yanaumiza. Yeye mwenyewe alikuwa anazungumza hivyo kusema kwamba labda aende kwa kina Kundarini akamwambia Kundarini mimi sio ndugu yako na nini vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hakuhitaji kumuumiza mtu yoyote na akawa anaishi hivyo, na yeye alidhania kwamba alikuwa ni sehemu salama kabisa, yani ukweli huo kutokujulikana. Lakini mwisho wa siku baada ya mama yake na Ricardo Momo kutoa ukweli huo, basi akaona hakuna namna nyingine nzuri ambayo anaweza pia akaifanya zaidi ya yeye kuweza kutoa ukweli katika hadharani, na watu wakapata nafasi pia wakapata time nzuri ya kuweza kusikiliza ama kuelewa ukweli wote, kwa sababu mashabiki wa Diamond Platnumz karibia wote walikuwa wanahitaji pia kufahamu huu ukweli ambao ulikuwa umejificha zaidi ya miaka 20, na watu wakawa na kiu kubwa ya kusikiliza sana sana ukweli huu akiusema Diamond Platnumz. Lakini pia wanasemaga kwamba Mungu hamtupi mja wake. Kwa hiyo mwisho wa siku Diamond Platnumz leo ameutoa ukweli wote na akadhihirisha kuwa mzee Salum Nyange na baba yake mzazi kabisa. Kwa hiyo Nasibu anaitwa Nasib Salum Nyange na sio Nasib Abdul kama watu walivyokuwa wanazoea kipindi kirefu kidogo. Na hii inaweza ikawachanganya mashabiki wengi, kwa sababu pia hata ukienda kwenye Google site na ukiandika Diamond Platnumz na ukahitaji maelezo yake ama historia yake, basi utakuta pale anaitwa Nasib Abdul na sio Nasib Salum. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni mbaya kwake, lakini pia nikukumbushe kwamba mzee Salum ama mzee Abdul alisema kwamba endapo basi Diamond Platnumz atathibitisha kuwa yeye sio baba yake, basi inatakiwa kwamba lile jina la mbele la Abdul alifute na asilitumie tena, na vinginevyo hivyo anaweza akamshtaki. Kwa hiyo bado tunamsikilizia mzee Abdul kama atazungumza chochote kwa kile ambacho kinaendelea kama Nasib Abdul Diamond, au sio? Mambo ni hayo. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa kusubscribe, asante pia.